Baada ya kuondoa trending, YouTube wameleta monthly listener kama Spotify, ambapo inaelezwa kuwa mtandao wa YouTube umetambulisha mtindo mpya wa data za wasikilizaji na wafuatiliaji wa maudhui kwenye mtandao huo baada ya kuondoa utaratibu wa trending ambao ulikuwa na vipengele vinne ndani yake. Yani YouTube ametambulisha mtindo mpya ambao wameupa jina la monthly audience, ikiwa ni sawa na Spotify ambao unafahamika kama monthly listeners. Kwa sasa kwenye profile za wasanii na baadhi ya content creators kutakuwa kukionyesha namba za watu ambao wanafuatilia maudhui kwenye akaunti zao, monthly audience. YouTube wamedai idadi hiyo itajumlisha uploads zote za wasanii ama watengeneza maudhui na si mziki au video ndefu pekee. Itajumlisha miziki ndani ya YouTube na YouTube Music videos yoyote ile kama music video shows na kadhalika na shorts. Idadi itakuwa ikisawazishwa, yani update kila baada ya mwezi. Kama haujaona mabadiliko hayo, update YouTube yako kwa sasa. Hivi ndivyo ambavyo YouTube wameweza kubadilisha utaratibu huu na hivyo kuondoa kabisa kipengele cha trending hicho ambacho kilikuwa kinawafanya wasanii waonekane ni wakubwa kutokana na trending, ambapo wengi walikuwa wanadaiwa kwamba walikuwa wananunua watazamaji, yani viewers, ili waonekane trending, lakini safari hii YouTube wameamua kuondoa kipengele hicho na kuweka monthly listeners kama ilivyo kwenye mtandao wa Spotify. Hivyo kipengele hicho utakiona kwenye akaunti mbalimbali za wasanii, lakini ma content creators ambao wanahusika kwenye kuweka video zozote zile ambazo zipo kwenye mtandao wa YouTube. Endelea kufuatilia wa kwanza kupata taarifa zetu.